Atakuvua chupi yeye polepole. Jua mboo nyembamba ni tamu sana ukiipatia chance kama mjui. Ni namna gani utumie mboo nyembamba? Kwa staili gani? Mboo nyembamba huwa sichoki. Ni tamu, ni tamu, ni tamu, haina mfano. Wanawake wengi tunaziogopa sana mboo nyembamba kwa Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya vipindi vya usiku wa mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumzia ni namna gani wewe mdada, ni namna gani utumie mboo nyembamba, kwa staili gani, kwa staili zipi? Maana wanawake wengi tunaziogopa sana mboo nyembamba kwa sababu tunazijua madhara yake, zinachoma choma sana, alafu zinakuwaga mara nyingi zinapoteza ladha, yani zinatoa zile hisia fulani. Lakini pia tukae tujue kwamba mboo nyembamba ina faida yake, pamoja na kuwa katika upande wa kufurahisha tendo haupo sana, lakini ina faida yake. Faida ya kwanza ambayo naweza kukwambia ya mboo nyembamba, kwanza inakutengenezea maumbile yako yanakuwa madogo, tofauti na mboo nene. Umenielewa? Mboo nene ina kawaida ya kutanua maumbile, kwa sababu utakapokutana na mwanaume mwenye mboo nene ukafanya naye mapenzi, ukazoeana na huyo mwanaume mwenye mboo nene, siku utakuja kukutana na huyo mboo nyembamba huyo, utajikuta akiingia hivi anaelea, anaelea. Kumbe nini? Ameshakutanulia maumbile yako yule mwanaume mwenye mboo nene. Japokuwa tunazipenda, ni tamu, ni nzuri, lakini zina faida zile nene na hasara. Leo nitazungumzia hizi nyembamba. Unaweza ukafanya mapenzi na mwanaume mwenye mboo nyembamba na ukajikuta umeenjoy kuliko hata ambavyo kafanya mtu mwenye mboo nene. Umenielewa mpaka hapo? Kitu cha kwanza, zipo staili nyingi ambazo unaweza ukazifanya, ila huyu mwenye mboo nyembamba huyu, kwa upande wangu binafsi, mimi namuelewaga kwenye staili ya ubavu. Naonaga tamu zaidi, yani inakuwa tamu zaidi. Unajua mboo nyembamba ni tamu sana ukiipatia chance kama mjui. Kama mimi muongo, hebu nenda we mdada leo kajaribu. Kama una mwanaume wako ulimwacha kwa sababu ana mboo nyembamba na bado anakusumbua, hebu jaribu tena kwa mara ya pili. Nisikiliza hili somo vizuri ulielewe, ili utakapokwenda ukafuate hatua hizi ambazo nakwambia, na utaona kitu kitamu zaidi. Yaani mboo nyembamba ni tamu sana kuliko nene, ila ukizitumia vizuri, ila ukifata masharti ya zile mboo nyembamba, ila ukizitumia vizuri, staili zake zikae vizuri, zisimame vizuri, muandaane vizuri. Jamani, mimi sijawahi kuona mboo nyembamba huwa sichoki. Ni tamu, ni tamu, ni tamu, haina mfano. Hebu kaa ubavu ubavu, shakaa kwanza muandae. Mboo nyembamba mara nyingi, kwa mimi sasa naonaga watu wenye mboo nyembamba mara nyingi wanachelewa kufika. Alafu sasa ukizitumia vibaya zile zinachoma choma mpaka kizazi, zinaingia mpaka kwenye koo, zile unaweza ukatamani hata kutapika. Lakini mboo nyembamba kwa uzoefu wangu ni tamu sana, ni tamu. Kaa ubavu leo, kisha kaa ubavu, chezee mwanaume wako, mchezee, mchezee staili zote. Ikiwezekana nyonyea na Erima Romas, mnyonye Romas vizuri. Ukishamaliza shike shike mboo vizuri. Ikishakuwa tayari imesimama tayari kwa matumizi, Basi utavua, atakuvua chupi yeye pole pole. Basi utamwekea mguu, simple tu, simple tu, wala hutumii nguvu kwa mtu mwenye mboo nyembamba. Usihangaike mastaili mengi mengi ukajichosha, mwisho ukachomwa chomwa ukatoka hapo una huelewi. Lala ubavu, ukishalala ubavu, shika ile mboo, kisha shika ile mboo, ingiza pole pole, ingiza huku unatoa. Kuna kitu kinaitwa katelelo. Kuna kitu inaitwa nini? Katelelo. Katelelo unaijua? Ni ile ambayo unaishika mboo ya mwanaume, ukishishika unakuwa unaisagasaga na kisimi chako, unafanya hivi kwa mboo nyembamba hapo nakwambia. Ukitaka kupata raha zaidi, ukitaka kuenjoy zaidi, mpaka utasema hey, sasa mboo nene mimi ya nini? Itanitanua maumbile yangu, mimi natumia nyembamba. Tumia kwa mfumo huu, ishike, ukishaishika piga katelelo kwanza dakika hata 5, afu uone kuna msisimko fulani hivi unapatikana ukipiga. Kwanza Baadhi ya wanawake katelelo peke yake anakojoa. Katelelo nini wajua? Ni kuishika mboo ya mwanaume nyembamba ile. Unakuwa unaisagasaga kwenye kisimi chako pale juu. Usiingize hivi ndani, saga. Sijui ninavyoelewa kusagasaga, sijui utakuwa unanielewa. Unaipitisha pitisha hivi. Unakuwa kama unataka kuingiza, unatishia kama unatoa afu unafanya hivi. Yaani sikufichi, utaenjoy. Unaweza ukakojoa mboo haijaingia. Utajikojolea mkojo wa kawaida mpaka utasema utakojoa mpaka utakojoa ule mkojo wa kawaida kabisa, kwenda chooni kukojoa, utasema Mungu wangu, nitalowesha kitanda. Utalowesha kitanda cha watu. Fanya hivyo kwa muda wa nusu saa. Ukishafanya hivyo sasa, ukimaliza hapo utakuwa umeshalegea, na nina imani utakuwa ushakojoa sana. Kwa uzoefu wangu ninavyojua, ukishafanya vile huwezi kosa kukojoa, ni lazima utakojoa mpaka mkojo wa kawaida. Ukimaliza hapo ushakuwa umelainika vizuri na yeye kalainika vizuri. Jiingizie pole pole. Ushajiingizia, unajua kwa nini nimekwambia nani ukae ubavu? Kwa sababu staili ya ubavu ina kawaida ya kama design fulani mapaja yamekutana, kwa hiyo kuna patikana kitu kama kimebana sana. Kwa hiyo unajua ili usikie la lazima kitu kiwe kimebana, kisiwe kimeachia. Sasa nikikwambia staili labda ya chali hivi, mimi naonaga kama sielewelewi sana kihivyo, au staili labda ya kumbinukia hivi wanaita nini, chuma mboga. So best sana kwa mwanaume ambaye naye ana uume mdogo, yani haipendezi. Hebu lala ubavu, mapaja haya lazima yatakuwa yamebana. Sasa yakishakuwa yamebana, ina maana hata utakapofanya kibutu kidogo panapatikana upenyo tu wa kuweza kuingia. Ikishaingia sasa, ukianza kumchezea kupekecha pekecha pale, utaona kumebana, afu pekecha kwa akili. Asikimbie wala asiwe polepole sana, kwa sababu mtu ambaye ana uume mdogo akiwa polepole sana inapooza, na akikimbia anaharibu, anaenda kukuchoma choma kizazi. Anatakiwa awe spidi fulani hivi. Kama ushawahi kuendesha pikipiki, hebu weka spidi ya 50, isiwe 100 wala isiwe 2, 3, 5. Hiyo ya kupandisha mlima achana nayo. Hebu kaa hapa kuna spidi ya 50 hivi, afu utakuta unasikia raha ya ajabu. Ukifuatilia hivi ninavyokuambia, wewe mwanaume wako anayo nyembamba, utampendaje? Utamwacha wewe mwenye nene, sikufichi. Kwa sababu itakuwa utasikia raha ya tofauti jinsi utakavyozidi kuwa unafanya naye. Utaipenda mbo Mungu wangu, utasema he, nilichelewa wapi? Ni ufundi tu, mbona nyembamba tamu sana. Watu wengine choma choma, inaniumiza, haiumizi, ni tamu, ni tamu kupita kiasi, ni tamu sana. Kama mimi muongo, nenda kafanye test, kajaribu tu, afu utakuja kunipa mrejesho, utakuja kusema dada, uliniambia kweli, mwenzako nilimwacha mpenzi wangu kisa anayo nyembamba, kumbe ndo tamu. Hutokuja kukaa kunisahau. Kwa hiyo ndio hivyo, wewe mdada, staili ni hiyo. Mimi ninavyoona kwa upande wa ambao nyembamba, staili ambayo ina fiti zaidi, staili ya ubavu naonaga the best. Kama kuna staili nyingine, sidhani kama unasikia raha kama hii ya ubavu. Ya ubavu ni nzuri. Sasa unakuta kuna baadhi ya wanaume unamwambia kaa ubavu, mimi siwezi. Yaani sijui kutokuwa ufundi, sijui kutokujizoesha, sijui nisemeje. Mimi siwezi. Sasa huwezi nini? Mimi labda nipande juu, pande juu wapi? Kila mtu ajitegemee. Kaa ubavu wako hivi na mimi nikae ubavu wangu, kila mtu atumie akili yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, asante mfuatiliaji wangu wa vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba. Hebu endelea kunifuatilia, utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Asante.